Kama unavyojua, baada ya zaidi ya wiki moja hali imeanza kurudi ya kawaida, lakini bado kuna maswali mengi sana baada ya uchaguzi nchini Tanzania. Familia nyingi bado hazijawapata wapendwa wao, wanauliza wako wapi, na bado kuna watu wanaouguza majeraha na wengine wakiwa wanawazika wapendwa wao. Lakini baada ya yote hayo, ni nini ambacho uchaguzi wa Tanzania umetufunza na ni kitu gani ambacho lazima kifanywe sasa na viongozi na asasi mbalimbali na wananchi wa Tanzania ili kuijenga upya Tanzania yetu? Ili kupata majibu ya maswali hayo, ninaye Elizabeth Odundo, alikuwa mmoja wa waangalizi wa uchaguzi nchini Tanzania. Yupo nami hapa katika studio. Tunaye Mohamed Issa, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na ninaye wakili na mtetezi wa haki za kibinadamu Onesmo Olengurumwa ambaye anajiunga nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nianze na wewe Mohamed Issa, kwa mtizamo wako, baada ya yote haya yaliyofanyika, mstakabali wa siasa za upinzani nchini Tanzania ni upi katika siku zijazo?
Huko msemo wa Kiarabu unasema sio kila shari ni shari 100%. Inaweza ikawa ni shari imebeba kheri. Tanzania tumejikwaa na tumeanguka, lakini kujikwaa kwetu tunaweza tukainuka. Kitu cha msingi ni kuangalia tumejikwaa wapi, yani nini kimesababisha tujikwae. Tusiangalie tulipo, pamoja na kuangalia tulipoangukia, waliojeruhiwa, waliouawa, mali iliyoharibika, lakini tuangalie nini kilichopelekezea hali kufika hapa. Kama ambavyo tumekuwa tunasema kwamba mifumo yetu katika nchi za Afrika baada ya kuwa tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ni mifumo ambayo ililazimishwa, yani ni mazingira yalilazimisha kwamba sasa kambi ya mashariki iliyokuwa inaongozwa na dola ya Sovieti inaporomoka, Urusi yenyewe inaporomoka, na mataifa ya kikomunisti yanaporomoka, na nchi zinaenda kwenye mfumo wa demokrasia, basi na sisi tuingie kwenye demokrasia. Lakini ile misingi ya kwenda kwenye demokrasia haikuwekwa imara. Kwa hiyo demokrasia yetu ni kama mti ambao hauko kwenye ina mizizi imara. Cha kwanza cha kufanywa, tushushe hasira, tushushe mihemko. Na serikali nayo sasa iweke mazingira, miundombinu ambayo wananchi watasikilizwa maoni yao. Kwa mfano, ni kweli kabla ya uchaguzi vyama vya siasa vilikuwa vikisema taratibu za uchaguzi zipitiwe, zirekebishwe kwa pamoja, lakini inaonekana haikusikilizwa sawasawa hiyo, jambo ambalo lilipelekezea kuwa na manunguniko yanayoendelea. Kwa hiyo hapo ndipo pa kuanzia, lakini pia maridhiano, na huwezi kwenda kwenye maridhiano bila kuweka msingi wa nini taifa linataka. Tunataka tutoke hapa kwenda wapi?
Wacha nirudi kwako Elizabeth, kama mmoja wale waliokuwa Tanzania mkiangalia uchaguzi, kwa mtizamo wako, nyinyi mmetoa mapendekezo, nini ambacho lazima kifanywe ili Tanzania iepuke kujipata katika hali kama hii tena?
One of the things that Tanzania lazima kifanye ni kwamba wafungwa wote wa kisiasa kutoka mwaka jana na mwaka leo, hata baada ya hii uchaguzi, lazima watolewe. Hatuwezi endelea mbele bila kutoa watu ndani, kisha ndo tuingie kwa haya maridhiano. Ndugu yangu anasema hakuwezi kuwa na maridhiano na wengine pia bado wanaona ni kama wanafinyiliwa. Tupende tusipende, watu wa upinzani wako na watu wao, na watu wao pia sauti zao zinamata sana katika kuendelesha Tanzania mbele. Namba ya tatu, nataka kusema kwamba lazima kutakuwa na reforms in Tanzania, kwa sababu katiba ambayo inatumika Tanzania ni katiba ya zamani sana. Ni katiba ambayo ilitumika na kina Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hivyo lazima wakuje sasa watumie katiba ambayo lina expresses the wills of the people in this age and time. Yeah.
Bila shaka, Wakili Onesmo, kwa mtizamo wako, Tanzania kama taifa inajiondoa vipi kutoka kwa hali inayojipata sasa na mstakabali wake wa siku za usoni ni upi?
Kwanza kabisa, jambo la msingi kuliko vyote ni kuwa na nia na utashi wa kisiasa, kwanza wa kukiri makosa yaliyofanyika na kuwaomba radhi wa Tanzania wote ambao familia zao, ndugu zao, watoto wao wamepoteza maisha. Na kila tunapokuwa tunajaribu kutafuta njia, tunapochelewa kutafuta njia, ndio majanga yanazidi kujiongeza siku baada ya siku. Yaliyotokea wakati wa uchaguzi ni mambo makubwa. Lazima wote kama taifa tukubaliane kwamba tulikosea na tumepoteza maisha ya Watanzania wengi.
Na unapozungumzia viongozi wa juu, Mohamed Issa, Rais Samia kwa sasa atakuwa anaunda serikali yake. Kwa mtizamo wako, lazima aweke watu wa aina gani katika serikali yake mpya ambao watahakikisha kwamba Tanzania inabakia na mshikamano?
Watakaoshika madaraka Nafasi za madaraka, wawe ni watu responsible, watu ambao wanawajibika, watu ambao wanaheshimika katika jamii, watu ambao wanaaminika, watu ambao hawana makando kando, watu ambao hawana sifa ya kuweza kuwafanya wananchi waseme ah, huyu naye. Yani hili ni jambo muhimu sana. Hata ikifika mahala sasa serikali inataka kuingia kwenye maridhiano, watu wataangalia ni nani anakuja kwenye meza ya maridhiano, ni yule ambaye tunategemea tunaweza tukapata maridhiano, au ni yule ambaye amekuwa sababu ya sisi kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ambalo naliona na serikali yake iangalie kwa namna yani uundaji wa serikali na nafasi mbalimbali uangalie, ikibidi wale ambao kwa namna moja au nyingine walizembea mpaka hali ikatufikisha hapa, basi sheria ichukue mkondo wake, ikibidi wawajibishwe au wasirudishwe kwenye nafasi za madaraka, hasa wale ambao wananung'unikiwa sana, kwa sababu kuna watu wananung'unikiwa mno kwenye nchi hii. Kuendelea kuwakumbatia watu kama hao inaweza ikapelekezea kuja kuibuka tena kwa migogoro, hata kama sio wakati wa uchaguzi. Hawa wanaitwa Gen Z sasa hivi duniani wameangusha serikali ya Bangladesh, wameangusha serikali ya Madagascar, wameangusha serikali hata ya Thailand kule. Kwa hiyo ni mambo ya kuangalia, hasa vijana. Kuwe na namna ya kuangalia majukwaa ya vijana, kutoa elimu kama alivyosema mwenzangu, kuanzisha shughuli zitakazowashughulisha, kuwatoa vijiweni. Wengi walioshiriki kwenye madhara yaliyofanyika walikuwa ni watu wa vijiweni tu, pengine hata waliotaka kuandamana, hata ingekuwa ni chama kingefikishwa hapa. Bora hakuna chama kilichoamua kwamba sisi tunaingia kuandamana, lakini kungekuwa na chama lazima wangefika hapa. Wale ambao wangejiunga kwenye maandamano ndio wangesababisha madhara yaliyotokea.
Mimi labda ushauri wangu kwa rais anapounda serikali yake, akumbuke kwamba miaka miwili ya mwanzo alipoanza madaraka, yeye mwenyewe na Watanzania na dunia nzima alikubalika. Alianza vizuri na alianza na falsafa yake ya 4R. Nadhani anapaswa kufanya tathmini kabla hajaunda serikali yake. Ni nini hasa kilimfanya miaka miwili ya mwanzo akaweza kuponya taifa, akaweza kukubalika na makundi yote, sisi asasi za kiraia, vyama vya upinzani, kimataifa, akaweza kukubalika. Na sisi tulimshauri Mheshimiwa Rais wakati huo kwamba atengeneze serikali yake mwenyewe ambayo yeye mwenyewe anaweza akawapa watu ambao watafuata yale ambayo yeye mwenyewe anayataka. Asirudie kosa la kuleta watu ambao hawawezi kuimba wimbo mmoja. Awe makini na watu ambao wanakuwa ni washauri wake. Awe makini na watu ambao wanawatuma kufanya kazi zake. Yeye lazima atengeneze mwongozo wake yeye mwenyewe kama rais aliyochaguliwa. Alafu atafute viongozi ambao watasimamia ule mwongozo. Hilo ndo la msingi. Na asisahau kabisa kwamba Watanzania sasa hivi wanataka kwenda kwenye taifa ambalo litaheshimu haki, watasikilizwa na mambo yao yote yatafanyiwa kazi yaliyojitokeza: utekaji, haki za binadamu, katiba mpya, maridhiano na kuendesha nchi katika hali ambayo ni ya usawa. Hayo ndio mambo ambayo yanapaswa kuyasimamia, na lazima atafute timu ambayo itamuongoza katika kufikia hayo.
Wakili na mwanasheria huyo na mtetezi wa haki za kibinadamu Onesmo Olengurumwa akihitimisha mjadala wetu wa siku hii ya leo kuhusiana na hali ya uchaguzi nchini Tanzania na mustakabali wa taifa hilo siku za usoni. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya wiki yote hii, nasema shukran sana kwa kuandamana nami. Mimi naitwa Roncliffe Odit. Unaweza nifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, X, Instagram na pia TikTok, Roncliffe Odit. Uwe na weekend njema.